Ni uzinduzi wa klabu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa wanafunzi. Mgeni rasmi ni Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Zena Ahmed Said akipokea maandamano ya wanafunzi kutoka skuli mbalimbali za Unguja. Katika uzinduzi huo ulioambatana na burudani mbalimbali zilizoonyeshwa na wanafunzi hao kama utenzi, ngonjera na maigizo zilizobeba ujumbe jinsi gani jamii zilivyoathirika na utumiaji wa dawa za kulevya. Mheshimiwa Zena aliwasisitiza wanafunzi wasikubali kushawishiwa kujiingiza katika matumizi au usambazaji wa dawa za kulevya.
Barua we wajibu nitikile wito mie maja tazama kondoro bado ngalipoe tungalipo e kondoro twataka itika itiko. Salamu alaikum wanafunzi na walimu na wageni wa adhamu hapa mlohudhuria.
Karibu wetu kipenzi, katibu wa viongozi, Mama Zena Mwenyezi, karibu twakupokea.
Karibu mama, karibu kipenzi chetu muhibu, wala usione tabu, wanaotwa kungojea.
Mama, mama,
Mama, mama huyo,
mama, mama huyo, mama, mama huyo.
Shoga yangu, nishachoka kukuita.
Nini tena cha umbea? Maana wewe ukija huku kwangu hukosi cha umbea. Leo kaolewa huyu, kaachwa huyu, kasutwa huyu. Ehe, nipashe kidogo.
Shoga yangu, shazoea kila siku nikakupa umbea, leo nina mambo mapya.
Mambo gani?
Shoga, nilikuwa napita kule narudi na safari zangu, nikapita katika ile maskani ya Bushista, shoga yangu.
Na nini tena?
Shoga yangu, nilichokiona huwezi kuamini macho yako.
Umeona nini? Maana wewe kwa umbea wako.
Shoga, unadhani ninaombea leo? Yani nina kitu, yani wewe mwenyewe utapenda. Shoga yangu, nilipopita pale nimemkuta huyo mwana wa Babu Ali unaomjua wewe, huyo Babu Ali. Sema na mimi
Babu Ali wangu mimi sasa hivi yuko zake skuli anajisomea.
Shoga yangu, angekuwa yuko skuli anasoma pia ingekuwa afadhali.
Anafanya nini?
Shoga yangu, sasa hivi mwanao kabadilika. Kabadilika. Hivi unajua mwanao anafanya nini? Mwanao sasa hivi kawa, yani kaendekeza mambo ya dunia. Yeye mvuta bangi yeye huyo, mpaka skuli wenzake anawauzia. Shoga yangu, yani mimi ndo nakwambia usije ukaniona mbea, shoga yangu mbea.
Sikiliza.
Nakwambia.
Hebu sikilize. Ushamaliza umbea wako?
Shoga, sijamaliza.
Ehe.
Tena basi mwanao anapatana na yule mzee Jura yule.
Naona cha umbea ushakuwa huna sasa hivi cha kuzua eh. Sasa basi nakwambia kistaarabu.
Mlango ulokujia ndo tokea, sihitaji ugombanishi wako, umenisikia eh?
Nitatoka, sijakugombana, nimekwambia.
Nenda zako huko. Mtu mzima ovyo, leo kasutwa huyu, leo kaharibiwa huyu, kashaniharibia siku yangu.
Mzee Jure, hebu tukatie tutembezee mwanangu kabla mjaanduka. Kata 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 kata, muda sio. Wai wai wai. Hebu tuketi mwanangu, meshona usingizi mwanangu. Mzee Jure, unajua nini? Kile kitu asolo niuzia chenyewe. Najisi. Mwanangu, najisi sijui nipo wapi huko nasoma na rais wa Marekani mwanangu. Mtembezee mwanangu. Oya, utanipaje kaburi? Nipe na ubao. Uko wapi ubao mwanangu? Unanipaje makaburi? Nipe ubao. Chomo gani mwanangu? Nipe ubao. Nitachomaje bila ubao? Nipe light.
Anaitwa Mzee Jura Busha man. Kula tu.
Oya, Mzee Jura mpaka sielewi mwanangu. Maybe vitu vinanishinda, hebu shika mzee.
Noma mwanangu oya. Lia basi. Tulieni.
Haya, nimeua. Una nini cha kusema? Nilikwambia sosikia la mkungu mjikaimu. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ona sasa mwanao.
Mama, hapo hapo ulipo usisogee, acha mamlaka ifanye kazi yake.
Msameheni mwanangu jamani. Sheha, msameheni mwanangu jamani.
Tuwachukueni na tuwapeleke polisi.
Jamani, kutokana na sheria namba 8 2021 inahusiana na kudhibiti madawa kulevya, hawa tuachieni. Au unaonaje?
Tuwachukue.
Oya, tunaenda wapi mwanangu? Wewe
Mwanangu.
oya, mwanangu, dawa zangu mwanangu.
Jamani, naomba mnisamehe mimi, kwani mimi niliambiwa na nikaa sikuweza kumsikiliza mtu. Ukikataa ya Musa utakuta Firauni. Wazazi wenzangu, jamani, naweza kuwashauri wale watoto wetu katika maadili mema, wasijaweza kuingia katika janga hili la madawa ya kulevya.
Kweli badilika. Mimi ninachokisema kitu tena na kama hata dunia nzima hawataki kusikia. Uraibu na kokeni na madrasi mjini, subiani hatua. Madrasi mjini, subiani hatua. Hehe. Unasemaje? Hebu rejea tena kidogo. Ni biashara za watu, wewe usiseme kitu. Kuzuia kuthubutu, tushaziba kila njia. Watu tushatajirika, nchini tunatajika, kila nchi tunatajika. Saluti hatubwagia. Nishajenga nyumba 5, Mafuso na Mohino, Alfadi 500 na mabasi 7 pia. Nishajenga nyumba 5, Mafuso na Mahino, Alfadi 500 na mabasi 7 pia. Wewe unavyo? Ha?
Wenzangu mnaangamia. Tokeni humu humu. Haswa wewe nilikuwa nakuona. Nilikuwa nakuona ni mtu mwenye maana, kumbe maana Moja huna ni adui namba moja. Leo natangaza vita dhidi yako iso sita, na hakikisha wa sita mwanzo leo naanzia. Leo umenichekesha kicheko kisichokwisha. Mbali unanikumbusha mbali, mbali, mbali unanikumbusha uenenda ukazimia. Mbali unanikumbusha uenenda ukazimia.
Wenzee hao wanaobunduki kutulenga waziwaki, ukiwa kati ya laki koki wanaziachia. Wewe kwa sisi ni nyanya, haunalo la kutufanya, virago vyako kusanya, nenda kapari dagaa.
Awali ya yote, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kuhudhuria katika tukio hili muhimu, tukishirikiana na wenzetu duniani kote kupiga vita matumizi, usafirishaji na usambazaji wa dawa za kulevya. Pili, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kuacha majukumu yako na kukubali mwaliko wetu na kujumuika pamoja na sisi siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niulize swali la uchokozi. Baada ya hayo yote niliyoeleza, nini kifanyike ili kuwa na jamii huru ya Wazanzibari isiyotumia dawa za kulevya? Mheshimiwa mgeni rasmi, swali hili limejibiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, ambaye amechukua hatua za maksudi kwa kutunga sheria kali ambayo ni sheria namba 8 ya mwaka 2021 na kuweza kutukabidhi jukumu hili mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Sheria hii kama itafanya kazi vilivyo na mihimili yote ikaweza kuitumia sheria hii na kuleta deterrence katika society, katika jamii, basi tutapata funzo na biashara hii inaweza ikapungua au kuadimika kabisa katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tokea kukabidhiwa kwa jukumu hili ndani ya miaka miwili tumefanikiwa kupata mafanikio mbalimbali kama ifuatavyo. Taasisi imefanikiwa kujua mtandao mzima wa dawa za kulevya na kemikali bashirifu hapa nchini pamoja na washirika wao. Yaani tumepata kujua ramani, kwa hiyo sasa hivi tunaichakata ili tuweze kuifanyia kazi vizuri. Tumepata kujua mahali dawa hizi zinapotoka, zinapopelekwa na mbinu mbalimbali zinazotumika na wahusika wanaofanya biashara haramu ya dawa za kulevya. Baadhi yao ni watu maarufu na wenye ushawishi mkubwa katika jamii. Tunachokifanya sasa, dawa yao inachemka. Mafanikio ambayo tumefanikiwa kuyapata. Vyombo vya habari mbalimbali kwenye mawio, waandishi wa habari wamekuwa wakitoa taarifa za dawa za kulevya bila uoga. Ni fanikio kubwa ambalo halikuwepo. Vile vile taasisi imefanikiwa kuanzisha kituo cha tiba, kinga na marekebisho ya tabia, na nichukue fursa hii kuwatangazia kwamba kituo hiki kimeshaanza rasmi, kinafundisha kinakinga, kinatibu na kinarekebisha watu walioathirika na dawa za kulevya kwa kuwapatia stadi za kazi kama ufugaji wa ng'ombe, kuku, kilimo cha kisasa kwa maana ya greenhouse, ufundi wa magari na ushonaji. Hivyo nichukue fursa hii kuwaalika wote wazazi wenye watoto ambao wameathirika na dawa za kulevya, basi kituo kimeshafunguliwa, kimeshaanza kazi. Waleteni watoto waweze kupata tiba Na kinga na stadi za maisha ili waache kurandaranda mitaani. Kutokana na mikakati tuliyo nayo, hakuna mfanyabiashara yoyote wa dawa za kulevya atakayebaki salama ndani ya ardhi ya Zanzibar. Wana njia mbili tu za kufanya: waache kufanya biashara hii ya dawa za kulevya au wahame nchi hii. Narudia tena kusema, wana njia mbili za kufanya: waache kufanya biashara hii ya dawa za kulevya au wahame nchi hii. Mheshimiwa.
Kwa hiyo kabla sijaendelea, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametupa sote neema ya uhai na afya njema. Tumeweza leo kukusanyika hapa katika shughuli hii ya kuzindua klabu zenu nyinyi ambazo mmeona kwamba kwa umuhimu wa jambo hili ni bora muwe nazo, na kupitia mamlaka imeshajihisha jambo hili lifanyike kwa sababu ni moja katika mbinu ambazo tunataka kutumia kuhakikisha kwamba jamii yetu inaepukana na swala zima la usafirishaji, utumiaji wa madawa ya kulevya. Lazima hii vita wote tuwe ni sehemu ya kuipigania. Kwa hiyo namshukuru Kamishna Mkuu kwa kunialika kwenye shughuli hii niwe mgeni rasmi, lakini nawashukuru wote ambao mmeweza kufika kwa ajili ya kuweza kufanikisha. Kamati ya maandalizi wamefanya kazi kubwa, lakini kipekee niweze kuwashukuru, sijui niwaite wasanii wanaochipukia. Anasema amekatiwa stima, sijui stimu, alikuwa anaota anaongea na nani, anasema alikuwa London anaongea na Queen. Wote si mnafahamu Queen alishakufa. Sasa huyu hizi ndoto unaona bado anaona mtu ambaye ashakufa, yeye yupo London anaongea naye. Yote hayo ni madhara ya madawa ya kulevya. Niwaambie kwamba lengo la mkusanyiko wa leo ni uzinduzi wa klabu za mapambano dhidi ya dawa za kulevya katika skuli zetu, na hii itakuwa ni za msingi pamoja na sekondari, kwa sababu tumeona tayari tatizo hili limeanza kunyemelea kwa watoto wadogo, wengine wa kuanzia miaka 9 mpaka 13. Kwa hiyo nieleze kwanza maana fupi ya dawa za kulevya. Dawa za kulevya ni kemikali ambazo zikiingia mwilini huathiri mfumo wa fahamu, hasa ubongo wa mtumiaji, na kuleta mabadiliko ya kihisia, kifikra na kitabia tofauti na matarajio ya jamii. Dawa hizi hutokana na mimea na kemikali ambazo kwa upande mwingine ni malighafi muhimu kwa mahitaji mengine ya mwanadamu. Madhara mengine yanapatikana kijamii. Dawa za kulevya husababisha kukithiri kwa vitendo vya kihalifu katika jamii kama wizi, ukahaba, utapeli, uporaji na udhalilishaji wa kijinsia, na kuifanya jamii kuishi kwa wasiwasi pamoja na woga, kuvuruga mahusiano katika familia na kusababisha familia nyingi kutengana au kuachana, kuwepo kwa watoto wa mitaani lakini na utoro shuleni. Aidha, watumiaji wa dawa za kulevya wamekuwa wakinyanyapaliwa katika jamii, hali inayopelekea kukosa haki zao za kifamilia na kijamii, na hata pale wanapoacha matumizi ya dawa za kulevya, familia, jamii au waajiri wao wanashindwa wakati mwingine kuwaamini tena. Kwa hiyo ni madhara mengi sana katika jamii, na kwa upande mwingine kwa wanafunzi wakijiingiza kwenye masuala haya ya matumizi ya dawa za kulevya hupelekea kushindwa kuendelea na masomo na kukatisha malengo ya maisha yao ya baadaye. Ndugu wananchi na wanafunzi, tafiti ndogo zilizofanywa zinaonyesha kuwa Unguja na Pemba inakabiliwa na tatizo la watoto wenye umri kati ya miaka 9 mpaka 13 nao kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Baadhi yao wamekuwa wakitumika pia kusafirisha dawa hizo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakiwa na sare za skuli.
Kulipwa kiasi kidogo cha fedha na wahalifu. Hata hivyo, zipo sababu nyingine pia zinazopelekea vijana kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Baadhi ya sababu hizo ni ukosefu wa malezi bora, kutengana kwa familia, hatua za makuzi ya vijana, utandawazi, lakini na masuala ya kuiga. Kwa hiyo vijana, wanafunzi, niwaombe sana msikubali kutumika kufanya biashara hii, lakini kikubwa msijiingize katika matumizi, kwa sababu mtakatiza ndoto zenu. Mafanikio mnayoyawaza kuja kuyafanya mtakapokuwa wakubwa yanaanza katika nyinyi kubobea katika masuala ya elimu. Hakuna mafanikio yoyote yanayopatikana kuwa bila mtu kufanya maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yenu ni kusoma kwenu, na muda utakapofika mtaweza kufanikiwa kwa kupata kazi katika serikali, sekta binafsi au kuanzisha shughuli zenu. Wengine kati wenu hapo tunawatarajia ndio watakao kuwa viongozi wa kesho. Sasa hatuwezi kuwa na viongozi ambao misingi yao iko mibovu, wanaojiingiza katika biashara au matumizi ya dawa za kulevya. Ni waase sana, msikubali kutumika, lakini msikubali kutumia madawa ya kulevya. Kijana aliyeanza kutumbukia katika matumizi ya dawa za kulevya unaweza kumgundua kwa dalili na tabia anazokutana nazo, anazokuwa nazo, kama vile kwa mabadiliko ya ghafla ya tabia, kujihusisha na marafiki wapya, tumeona kwenye maigizo yale. Lakini pia wao marafiki wanakuwa ni wale ambao hawaendani naye kabla, walikuwa na marafiki wazuri, sasa wamekuwa marafiki tofauti. Pia huwa wanajitenga na kuwa wasiri sana, kuwa wakali na wenye hasira, kubadilika ghafla kwa malengo yake. Mtu alikuwa anasema nataka kuwa hivi, lakini baadaye unamwona ameshapoteza malengo. Lakini pia kubadilika muonekano, wanakuwa wachafu wachafu kama mlivyoona kwenye maigizo, hata viatu wanaviweka kwa pani badala ya kuvivaa miguuni. Lakini pia wanakuwa na tabia za udokozi au wizi, wanauza vitu vyao, lakini pia wanakuwa ni wenye madeni mengi na kiafya huathirika, wakakosa hamu ya kula. Aidha, tabia za utumiaji wa dawa za kulevya ikiachwa kuendelea na kuzoeleka ndani ya mwili, kijana anakuwa ni mraibu au anakuwa teja. Katika hatua hii mtumiaji anaonyesha dalili za wazi, kwa sababu sasa uraibu unakuwa umeshakuwa ni ugonjwa sugu unaosababishwa na matumizi ya dawa za kulevya zinazoathiri ubongo, hasa upande wa fikra, hisia, tabia na kumfanya mtumiaji kuona kwamba dawa ya kulevya ni hitaji la lazima, pamoja na kufahamu madhara yatokanayo na matumizi ya dawa hizo. Wakati mwingine yuko tayari anunue dawa za kulevya na kutumia badala ya kununua chakula na kutumia. Ndugu wananchi na wanafunzi, kutokana na matumizi ya dawa za kulevya kuwa tishio kwa ustawi wa taifa letu, hatuna budi kuwa na mikakati shirikishi ya kudhibiti na kupambana na matumizi ya dawa za kulevya, hasa kwa vijana na watoto wenye umri mdogo. Mapambano haya siyo ya taasisi moja au kikundi cha watu fulani katika jamii. Jamii yote inatakiwa kuondosha muhali na kushirikiana kikamilifu na serikali kupiga vita biashara na matumizi ya dawa za kulevya katika nchi yetu. Kuanzishwa kwa klabu za mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya ni moja ya mikakati hiyo. Ni mategemeo yetu kuwa klabu hizi zitakuwa na tija katika kuwazindua na kuwaelimisha wanafunzi wa skuli za msingi na sekondari ili kuepuka matumizi ya dawa za kulevya na hatimaye kuwa na jamii salama isiyotumia dawa za kulevya. Ustawi wa taifa letu kwa sasa na siku zijazo unategemea namna tutakavyoandaa watoto na vijana wetu kuwa sehemu ya jamii bora na yenye maadili. Ndugu wananchi na wanafunzi, Nitumie jukwaa hili kuwanasihi sana watoto na vijana wetu kuepuka kwa nguvu zote vishawishi vinavyoweza kuwapelekea kujiingiza katika janga la matumizi ya dawa za kulevya. Ukweli ulio wazi ni kuwa vishawishi vipo vingi, lakini hamna budi kuwa jasiri katika kushinda majaribu hayo. Kuanzishwa kwa klabu hizi kuwe kichocheo katika kutanua uelewa kuhusu madhara ya dawa za kulevya kiafya, kijamii, kiuchumi na kimazingira, lakini pia inaingia hata kwenye kisiasa. Ni mategemeo yetu kuwa idadi ya vijana na wanafunzi waliojiingiza katika janga hili itapungua na hatimaye kuisha kabisa. Ni jukumu letu sisi kama wazazi, walezi na viongozi wenu kuwaongoza katika njia salama kwa mustakabali wenu na taifa kwa ujumla. Hata hivyo, ni wajibu wenu wanafunzi na vijana kupokea miongozo na maelekezo ya wazazi, walezi na viongozi wenu ili muwe mfano wa kuigwa katika jamii yetu. Ndugu wananchi pamoja na wanafunzi, kwa mara nyingine tena nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa ushiriki wenu katika shughuli yetu ya leo. Maudhui ya tungo mbalimbali, utenzi, mashairi, ngonjera na igizo mliotuonyesha vinatupa faraja kuwa tunapoelekea kuna matumaini makubwa ya kushinda mapambano dhidi ya dawa za kulevya katika taifa letu. Kabla sijamalizia, kwenye maigizo pale kwenye ngonjera tuliona mmoja alikuwa anatamba kwamba yeye ameweza kujenga nyumba 5, kununua malori na magari mbalimbali. Niwaeleze tu, mali zote ambazo utazichuma kwa dawa za kulevya zikikamatwa na kuhakikishwa kwamba zimetokana na hilo, zitataifishwa. Kwa hiyo itakuwa si jambo la kujivunia. Usione kwamba unaweza ukapata utajiri wa haraka kwa kujiingiza kwenye masuala ya biashara ya dawa za kulevya. Zanzibar bila madawa ya kulevya inawezekana, lakini ushiriki wa jamii nzima unatakiwa upatikane. Taanza na wanafunzi, lakini wazazi, walezi, tusione muhali. Na uzuri mmesikia taarifa kwa wale ambao bahati mbaya wamejiingiza kwenye dawa za kulevya. Tayari serikali imeweka maeneo mbalimbali ya kurekebisha tabia zao, lakini kuwarekebisha waweze kuachana na uraibu na hatimaye kuwapatia mitaji ya kufanya shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato, ili sasa na wenyewe wawe raia wema wanaotoa mchango kwa maendeleo ya nchi yetu, lakini kikubwa kwamba watakuwa wameachana na dawa za kulevya, matumizi yake ambao wote tunajua na nimeeleza hapa madhara mbalimbali yanayotokana na matumizi yake, lakini na biashara nzima kwa ujumla. Sasa mwisho kabisa, niwashukuru viongozi wa ngazi mbalimbali, walimu, wazazi, bila kuwasahau wananchi na waandishi wa habari ambao wamekuwa mstari wa mbele kabisa kutoa taarifa zinazoendana na mapambano ya dawa za kulevya. Niwashukuru wote kuhudhuria katika uzinduzi huu, na baada ya kusema haya machache, sasa nitamke wazi kuwa klabu za mapambano dhidi ya dawa za kulevya katika skuli mbalimbali zimezinduliwa rasmi. Nashukuru sana.
Kutoka Kisonge, Fatuma Fatma, BS Online TV.